Kabla Yesu hajapewa heshima kubwa kabisa, hata kila goti lipigwe kwake, kabla ya taji la dhahabu kuna taji la miba. Haya nazungumza ulimwengu wa roho kwanza. Kuna taji, unapowaza taji ile, heshima ile, mbingu ile, baraka zile, kwanza jitahidi kuwaza taji ya miba. Amina. Crown of thorns. Waza kwanza taji ya miba. Usije ukawa mjinga kwenye ulimwengu wa roho, ukawa unafikiri tu mafanikio, unafikiri tu heshima, unafikiri tu kuimba kwaya, unafikiri tu utendakazi, unafikiri tu uchungaji kwenye kituo, unafikiri tu sadaka, unafikiria tu mafanikio. Inatakiwa katika yote unayofikiria, fikiria taji ya miba. Ndio inayoanza. Yesu hakuanza na heshima, alianza na kwenda chini. Amina. The more you wish to go higher, you should go down first. Amina. The more you wish to go higher, you should go down first. Kabla hujaenda juu lazima kwanza uende chini. Amina. Kwa hiyo ukifikiria mafanikio, kwaya watu wakujue, upige gitaa watu wakujue, useme kwenye kongamano leo kwaya naimba ni hii, watu wasikie sauti yako. Hata baadaye ukae kwenye screen usikie huyu anazungumza, kwaya inayofuata ni hii, watu wakujue, kutambue. Basi kwanza waza kwenda chini. Amina. Waza kwanza. Watu wengi tunakosea hapa. Tunataka kuwa mchungaji kama fulani, tunataka kuwa askofu kama fulani, tunataka kuwa mtume kama fulani, lakini hatufikiri alikopitia chini kabla hajaenda juu. Tunataka kuimba kama Sara, lakini hatujui alikopitia Sara. Hatujui alikopitia huyu kiongozi. Unataka na mimi niachiwe kanisa, hujui alikopitia. Unataka na mimi niwe dereva, hujui dereva alikopitia. Unataka pesa ya mtu, kumbuka kwanza alikopita. Kuna watu pesa zao ni za shida, anatumika uarabuni, anaosha matako ya mbwa. Yuko mtu yuko uarabuni anasafisha wazee vinyesi. Yuko Ulaya huko anasafisha wazee vinyesi. Kwa hiyo pesa yake ni ya shida, ni ya gharama. Usiwaze tu pesa, angalia kazi, angalia taji ya miba alionayo pale. Amina. Usije ukawaza utajiri wa mtu bila kujua mapito alikopita. Usiwaze huduma ya mtu kwamba ninataka kuwa kama ile bila kujua alikopita, bila kujua taji ya miba aliyopitia. Lazima inaanza taji. Piga kelele taji. Piga kelele taji. Ndio.
Yesu. Yesu.
Amen. Yanakuelea haya? Yanakuelea haya? Ukiona leo mtu amejulikana, mwanamuziki, mwigizaji, mcheza mpira, usiwaze nataka kuwa kama Messi. Tafuta taji ya miiba iliko aliyoivaa. Alikuwa na crown of thorns. Ukiona mtu anaimba ametoa kafara kwa shetani kiasi gani? Amesacrifice watoto wote. Ametoa sadaka wazazi wake. Ametoa sadaka maisha yake. Ameuza nafsi kwa shetani. Unamuona hapo aliko mwanamuziki analala na majini. Kila mwaka lazima aende alale na mwanamuziki fulani. Ni sharti. Kuna watu wanalala chooni, wanalalia mkeka. Kuna watu wametoa watoto wao, wanatoka funza kwenye vichwa, wanakoa damu ndio wanashika hela. Wana pesa za damu. Usiwaze tu nisaidie mjomba, kuna mahali kapita huyo mjomba. Saidie dada, kuna mahali kapita huyo dada.
Nisaidie fulani. Lazima ufikiri kwanza mapito kuja kufika hapo. Watu hawalali kwenye majumba unayoyaona, wametoa nafsi zao, yapo zipo kwa shetani, kazifunga kwenye maboksi kule. Kwa kila kitu kina gharama. Lazima kwanza ufikiri taji ya miba. Atakuwa mchungaji mzuri sana, muumini mzuri sana, anayefikiri kwanza mapito. Mpaka unaona huyu dada amesimama hapo, kapigwa na mume wake, kafukuzwa kwenye ndoa, mpaka kusimama unamwona leo anaimba, yuko imara, ameacha mume, miaka nenda miaka rudi, mume kamwacha. Kwa hiyo usione tunataka kuimba kama fulani, nataka kuomba kama fulani, na mimi Mungu nipe kitu cha fulani. Kuna mahali kapita, kiwe kibaya ama kiwe kizuri, iko gharama ya kulipa. Kuna mtu ananielewa hapa? Kuna mtu ananielewa hapa? Kuna mtu anasema naye hapa?
Yesu. Yesu.
Amen. Asante sana. Kwa hiyo kabla ya kufikiria asali, fikiria nyuki kwanza. Ile usione tu asali unaramba asali. Kuna nyuki kwanza. Tafuta namna ya kupambana na nani? Kuna mtu anaiona asali anakimbia. Kuna mzinga hapa. Huyu ni mtoto. Mtoto anakimbilia, baba, nimeona kuna mzinga asali uliokuwa unakula juzi, nimeiona, ngoja nikaichukue. Atarudi na manundu huko. Atarudi aoni huko. Atakufa. Yes. Kwa hiyo mtu mzima unamzuia, hebu kakae ndani. Acha hiyo asali. Amina. Kwa hiyo kabla ya kuwaza asali, waza nyuki kwanza.
Yesu.